Na uhali gani mtazamaji wa Netpro News, karibu tena katika kipindi kizuri cha Jamii Talk, ambako hapa tunakutana kwa ajili ya kuzungumza mambo mazima, masuala mazima yanayotokea katika jamii yetu ya kila siku inayotuzunguka, na yote hayo na kutoa katika mtazamo hasi na kupeleka katika mtazamo chanya. Wewe ambaye umetenga muda wako sasa hivi kutazama Netpro News, basi kipindi hapa ni Jamii Talk, ambao tunakutana na mkurugenzi wa kituo cha msaada wa kisheria. Tutajua hapa anaitwa nani, lakini pia kabla tujakuja kuangazia masuala mazima ya haki za wasaidizi wa kazi, lakini tutataka kujua maana halisi ya wasaidizi wa kazi ni hipi, ambapo kuna houseboy na house girl. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi ninaitwa Hassan Mbegu, ninatokea kituo cha msaada wa kisheria kinachojulikana kama Bagamoyo Community Capacity Empowerment and Education. Nipende kujulisha jamii maana ya wafanyakazi au wasaidizi wafanyakazi wa ndani.
Yeah.
Hawa ni watu ambao wanaoisaidia jamii yenye uhitaji kwa ajili ya kuwasaidia kazi za nyumbani, kazi mbalimbali za nyumbani kulingana na mahitaji.
Ndio. Sawa.
Hawa ndio tunaweza kuzungumza kwamba ni wafanyakazi au wasaidizi wa kazi za ndani.
Na haki ni nini?
Haki ni stahiki ambayo mtu anapaswa kuipata. Sasa labda tuangazie kwamba sheria labda zinazosimamia hawa wasaidizi wa kazi za ndani.
Wasaidizi wa kazi, yes. Maanake sasa kwa hapa Tanzania ni sheria zipi ambazo zinasimamia kwa, yani zina zipi haki za msingi kwa wasaidizi wa kazi za ndani?
Kwa hapa kwetu Tanzania, sheria za wafanyakazi zinasimamiwa na sheria ya ajira na mahusiano ya kazi nchini, ambapo kwenye sura ya 366 na sheria ya mwaka 2004.
Ndio. Ndio.
Hizi ndio sheria kwa hawa wafanyakazi wa ndani, sheria hizi ndio zinawasimamia. Sasa labda tuangalie haki sasa,
Yeah, za msingi.
haki za msingi za hawa wafanyakazi wa ndani.
Yeah.
Hawa wafanyakazi wa ndani wana haki zao kama wafanyakazi wengine. Miongoni mwa kazi zao za haki zao, kwanza kupatiwa mkataba wa kazi. Kwa mfanyakazi wa ndani, iwapo atafanya kazi zaidi ya siku 6 kwa mujibu wa sheria, anatakiwa apatiwe mkataba, na mkataba ule utaonyesha jina la mfanyakazi, mshahara anaotakiwa kulipwa, na kazi anazotakiwa kufanya, na muda wa kazi anazotakiwa kufanya. Lakini pia utaelekeza juu ya mapumziko na likizo. Hiyo ni miongoni mwa mkataba wake wa mfanyakazi.
Wa kazi.
Lakini pia miongoni mwa haki zake tumesema pia ni kupata likizo. Kwa hiyo mkataba utaelezea ni kipindi gani anatakiwa apate likizo ili kwenda kujumuika na familia yake.
Tunaona na tunashuhudia hata katika jamii zetu, na sisi ni mashahidi kwamba wafanyakazi wengi sana wa ndani hawana likizo. Lakini natamani kufahamu katika hapa swala zima la mkataba, na umezungumza kwamba baada ya siku 6 mdada au kaka akifanya kazi zaidi ya siku 6 anatakiwa kupata mkataba, lakini siku 5 ni makubaliano wao wenyewe. Hayo makubaliano ya siku 5 ni makubaliano ya aina gani? Lakini pia mkataba ambao utatakiwa mfanyakazi wa ndani apatiwe, je, ni wa maandishi au hata wa maneno unaweza kuruhusiwa?
Kwanza, haya makubaliano ya siku 5 ambayo hayazidi siku 6 ni makubaliano inategemea na ugumu wa kazi. Kazi gani? Kwa hiyo ni makubaliano ya hiari kati ya yule mfanyakazi na yule anayemtuma hiyo kazi. Umeona? Kwa hiyo tukija kwenye upande wa mkataba, mkataba unaotakiwa ni mkataba wa maandishi.
Yeah.
Uwe ni mkataba wa maandishi ambao utakuwa na saini ya mwajiri au yule bosi ambaye anamfanyisha kazi na sehemu ya kusaini mfanyakazi. Kwa mkataba unaotakiwa ni wa maandishi.
Sawa. Na umezungumza kwamba swala pia la mikataba, tunaona wasaidizi wa kazi wengi sana ni watoto.
Unakuta wengi wakuta mtu ana miaka 15, 16, 14, na kivyovyote vile mtoto kutambua kwamba nina haki ya kupata mkataba kwake inakuwa ni changamoto. Sasa natamani kufahamu, na mtazamaji ambaye anakusikiliza sasa hivi katika kipindi cha Jamii Talk, nataka kujua ni mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 15, 16 au 18 kushuka chini anaruhusiwa kuajiliwa kuwa kama mfanyakazi wa ndani?
Kwa mujibu wa sheria anaweza akaajiliwa kama atakuwa hayupo shule, yaani kama atakuwa hakupata maendelezo ya kuwa shuleni, anaweza akaajiliwa, lakini kwa ajira itakayokuja afanye kazi kulingana na umri wake. Yaani anatakiwa afanye kazi kulingana na umri wake, na mkataba wake utasimamiwa na wazazi wake ambao ndio wanamsimamia.
Na umri wake, yeah.
Kwa hiyo hao wazazi wake wanatakiwa watambue kwamba mtoto wetu anatakiwa anafanya kazi zipi na kwa muda gani na analipwa mshahara gani.
Na wengi sana hawana elimu hiyo ya kufahamu kwamba yamkini, na hata waajiri wenyewe mabosi hawana elimu hiyo kwamba mtoto huyu akiwa na miaka 14 anatakiwa aoshe vyombo, adeki ndani basi. Lakini unakuta mtoto ana miaka 13 lakini unakuta kazi zote, kufua nguo, kupika, nguo za baba, nguo za mama, za watoto wote anafanya. Watu wa namna hii waajiri sasa huwa mnawachukulia hatua gani? Na yamkini wakuta mzazi pia wa mfanyakazi hana elimu hiyo, hajui kusoma wala kuandika, mtoto naye hajui lolote. Watoto wa namna hiyo mnawasaidia vipi? Na pia hamuoni kama ni changamoto ya sheria ambayo inamruhusu mtoto kufanya kazi ila kulingana na umri wake?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kwanza naomba nitoe elimu kwamba kufanya kazi kwa mtoto sio kosa. Kosa ni kumzidishia majukumu mtoto kinyume na umri wake. Kwa hiyo kufanya kazi kwa mtoto sio kosa.
Si kosa. Sawa, tukiangazia hapo hapo kufanya
Moja, mbili, tatu kwako.
tukianzia hapo hapo utakuja kurudi kutujibu. Unaweza kufanya kazi kwa mtoto si kosa. Tunajua kwa Tanzania na jamii kwa ujumla, mtoto mwenye umri wa miaka 13, 12, 10 anatakiwa awepo shule. Je, sio kwamba tunamnyima huyu mtoto haki ya msingi ya kutokwenda shuleni? Na ukizingatia sasa hivi elimu ni bure.
Okay, ndugu, asante sana ndugu mtangazaji kwa swali hilo, kwamba hapa tujue kwamba tunawazungumzia ni wale watoto ambao hawakupata nafasi na fursa ya kuendelea na masomo.
Okay.
Umeona? Lakini kwa eji hizo mtoto yote ambaye yupo amepata fursa ya kuendelea na masomo hawezi kufanyishwa kazi.
Ndio.
Na kama atakuwa anafanyishwa kazi, maana yake itakuwa ni kosa kisheria kwa mujibu wa sheria zile za elimu.
Na wanatakiwa watu wachukuliwe hatua ambao wanahusika.
Yes.
Sawa, tustiki sasa na swali la mwanzo ambapo mtoto anapewa kazi umri mdogo, lakini kazi anazofanya ni kazi za kufanya mimi. Watu wa namna hiyo waajiri wanachukuliwa hatua gani?
Kwanza, na ndio maana tulizungumza kwamba mfanyakazi wa ndani lazima awepo, apate mkataba. Tunajua kwamba jamii kubwa ya watu ambao wanafanya hizi kazi ya ndani ni watu ambao watoto au jamii inayotoka kwenye mazingira duni sana. Sasa mzazi anaona kama ni sehemu ya msaada mtu anapokuja kumtaka mwanaye akafanye kazi, na anajua kwamba na yeye atakuwa mwenye kupata kipato.
Ndio.
Kwa hiyo kuwepo kwa mkataba kutaainisha kazi anazotakiwa kufanya huyu mtoto. Lakini pia sisi kama Watanzania lazima tuwe wazalendo wazuri, kwa sababu sisi sote ni wazazi.
Na utu.
Unatakiwa ufikirie kwamba hizi kazi ambazo unampa huyu mtoto wa miaka 13, 14, umeona, kama ingelikuwa ni mwanao ungejisikiaje?
Okay.
Na utakuta kwamba wanapokuja huku kijijini kuwaomba hawa watoto, wanakuja naambia labda bwana, naomba huu akanilee mtoto wangu. Kwa hiyo mzazi anatoka kule anajua mwanangu anaenda kulea mtoto tu.
Mtoto.
Lakini akishafika sasa eneo la tukio, eneo la kazi, maana yake atalea mtoto huyo, atafua nguo za mtoto, atapika si chakula cha mtoto, atafua nguo za mama, atafua nguo za baba, ataosha vyombo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unakuta kwamba anafanya kazi zaidi ya kile alichoambiwa kule kijijini.
Mm.
Na kwa kuwa sasa anakuwa hana jinsi, kwa kuwa amekuja pale na ndio yuko na bosi, hana jinsi, inabidi afanye.
Yeah. Mhm.
Na pengine hawezi kujua nitawasiliana vipi na wazazi wangu, au naweza kurejesha mrejesho vipi kwa wazazi wangu kwa hichi ambacho nilichokutana nacho huko.
Mm. Yeah.
Lakini pia akiangalia maisha ambayo anaoishi aliyotoka kule kijijini na maisha ambayo aliyokuta mjini.
Mm.
Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo si sahihi kwa mtu ambaye umemchukua mtoto kwa ajili ya kazi fulani kisha ukaja ukam. Kwa hiyo hii ni makosa. Ndio maana kuna vyama ambavyo vimeanzishwa vya wafanyakazi wa ndani.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi huwa tunawashauri wafanyakazi wa ndani, hasa watu tunaokuta ni changamoto kama hizi, kujiunga kwenye vile vyama. Vile vyama vinawasaidia, wanapata elimu, wanakutana, wana muda huwa wenyewe wanapangiana kukutana.
Yeah.
Kwa hiyo wanaelimishana kujua stake zao, umeona bwana, kujua yani utaratibu wao wa kazi na upataji wa likizo, umeona. Sasa tajiri akishaona kwamba huyu mtu kama ameanza kupata ABCD, anajua tayari, anaona huyu Samia hanifai, pengine anaamua kumrudisha.
Yeah. Na tumeona haki ya kwanza ni kuhakikisha mdada au mkaka msaidizi wa kazi kwa ujumla anahakikisha anapata mkataba, iwe mkataba wa maneno au wa maandishi. Niko sahihi? Na haki ya pili hasa ya msaidizi wa kazi ambayo anatakiwa kuwa nayo ni haki hipi?
Haki yake nyingine anatakiwa alipwe mshahara wake kwa wakati.
Okay,
Anatakiwa alipwe mshahara wake kwa wakati.
kwa wakati.
Lakini pia haki yake nyingine kupata likizo.
Sawa. Tukiangazia kwenye haki hiyo ya pili ya kuhakikisha anapatiwa mshahara kwa wakati. Waajili wengi sana unakuta hawapatii waajiliwa wao mishahara kwa wakati. Unakuta mwingine atampiga maneno mbili tatu kwamba labda natuma nyumbani, kwa mshahara wako nimetuma sehemu nyumbani, au mshahara wako na kuwekea. Je, hii haimpi changamoto msaidizi wa kazi?
Ndio tunasema hayo yote ni makosa, kwa sababu mtu anapofanya kazi mwisho wa mwezi unapofika anatakiwa agewe stahiki yake, anatakiwa agewe pesa yake.
Ndio. Mm.
Kama swala la kumhifadhia, manake wazazi wake wapo, kwa wale watoto wadogo kabisa.
Mm. Ndio, na kwa watu wazima?
Umeona bwana. Kwa watu wazima, kwa mtu ambaye anajitambua, manake anatakiwa agewe mwenyewe pesa yake, ajue nini cha kukifanya, kwa sababu yeye ndo anafanya kazi.
Mm. Na pale sawa, na pale anapocheleweshewa labda,
Anapocheleweshewa ni kosa.
na hatua zipi ambazo anapaswa kuchukua?
Yes, ndio maana tumezungumza kwamba tunajaribu kuwashauri wao wafanyakazi wa ndani.
Mm.
Kuna hata hapa Bagamoyo wanajiita home workers.
Okay.
Yaani kama wana kikundi chao.
Mhm.
Umeona ambacho kile huwa wanajengewa uwezo wa kutambua masuala mbalimbali ya kisheria.
Mm. Ndio.
Umeona, na kutambua haki zao, wao wana wajibu gani kwanza wanapokuwa kwenye kazi zao, lakini pia wanastahiki zipi.
Mm.
Umeona, miongoni mwa wajibu zao maana yake wanatakiwa watekeleze yale makubaliano yao kwa usahihi ambao walikubaliana.
Okay.
Lakini miongoni mwa haki zao ndio hizo, wanatakiwa wapatiwe likizo, wanatakiwa wapatiwe mshahara wao kwa wakati. Umeona? Kwa hiyo kama kupatiwa mshahara wako kwa wakati, unatakiwa utafuate taratibu. Umeona bwana?
Sawa. Mhm.
Taratibu za kudai, bwana mimi mkataba wangu hujanipa. Kwanza uongee naye bosi. Bosi, wakati umeshafika.
Mm.
Vipi mshahara wangu bado hujanipa?
Unakula kwangu na lala kwangu.
Sawa, yule maana kula kwake. Na ndio maana hata ukiangalia vile viwango vya mshahara vile.
Yeah.
Umeona? Kwa mfano umeambiwa kwa mtu ambaye anafanya kazi kwa mtu wa kawaida tu ambaye labda sio mwajiliwa, sio afisa.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Kiwango cha shilingi 40,000, umeona bwana?
Yeah.
Hivyo mpaka 60, 80 huko. Umeona? Lakini akifanya kazi kwa mtu mwajiliwa labda ni afisa, umekuja kwenye 120,000 mpaka 140,000 mpaka 200,000. Yaani inategemea na ile daraja ya level ya mtu ambaye
No. Level ya mtu. Okay.
anayemfanyisha kazi.
Sawa, umesema moja ya haki za msingi ambazo wasaidizi wa kazi wanatakiwa kupata mojawapo ya likizo. Na nadhani likizo imekuwa changamoto sana kwa jamii yetu kwa ujumla, wasaidizi wa kazi wengi na hata ambao wanatutazama sasa hivi sidhani kama wanapata likizo, na sidhani kama pia waajiliwa wana elimu hiyo ya kuwapa likizo wasaidizi wa kazi. Wanaamini kwamba muda wote wao ni kufanya kazi na kuangalia nyumbani watoto, kuweka chakula, mazingira vizuri. Sasa kwenye swala hili la likizo, mnahakikisha vipi nyinyi kama kituo chenu cha msaada wa kisheria ili kuhakikisha msaidizi wa kazi anapata likizo yake?
Kwanza sisi kama kituo cha msaada wa kisheria, huwa jitihada mojawapo tunayofanya kwanza ni kutoa elimu. Huwa mara nyingi tunatoa elimu kwenye mikutano ya wazi, lakini huwa tunatembea nyumba kwa nyumba huwa kwa ajili ya kutoa elimu. Tunatoa elimu tukiona nyumba hii ina mfanyakazi wa ndani, tunatoa elimu kwa mwajiri, lakini pia tunatoa elimu kwa mwajiriwa, yani kwa mfanyakazi wa ndani. Kwa hiyo hizi kidogo zinaweza kusaidia sasa mwajiri akaelewa, aha, kumbe mimi natakiwa huyu baada ya muda fulani nimpatie likizo. Sio likizo tu, hata mapumziko. Kwa sababu leo unaweza ukakuta kwamba mwajiri anafanya kazi wiki nzima, siku ya weekend anachukua watoto wake anaenda nao kupumzika nao bichi, anamwacha kule anaendelea. Pia ana haki hiyo ya yeye kupumzika japo kwa wiki mara moja, ili aweze kupumzisha mwili, sio kufanya kazi siku zote tu mwezi mzima. Umeona? Na ndio maana hata ukiangalia hata hao waajiriwa serikalini wanafanya kazi, lakini kuna siku za kupumzika, Jumamosi, Jumapili watu hawaendi kazini. Umeona bwana? Kwa hiyo pia na yeye ana haki ya kupata hizi japo siku moja au siku mbili kwa wiki aweze kupumzika. Siku ambapo mama amebaki nyumbani anamwambia, mwanangu, mimi leo nitafanya hizi kazi, hebu wewe pumzika. Lakini hilo jambo ni watu wachache pengine kama wapo.
Yeah.
Umeona? Wengi sana wa waajiri wanaona kwa sababu wao ndio kila kitu pale, basi wanaacha tu kwamba hizo stahiki nyingine wanakuwa. Kwa hiyo sisi kama kituo cha msaada wa kisheria huwa mara nyingi tunafanya mikutano ya wazi kutoa hii taaluma, kuelimisha jamii, lakini pia kutembelea nyumba kwa nyumba kutoa hizi taaluma. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa wale mabosi ambao hawajajua huwa wanapata elimu kupitia hii mikutano na ile elimu ya nyumba kwa nyumba.
Okay, sawa. Na haki nyingine ya msingi ambayo anatakiwa kupata msaidizi wa kazi za ndani.
Okay, asante ndugu mtangazaji. Haki nyingine ya msingi ni kuishi eneo la kazi bila manyanyaso. Tumeona leo wafanyakazi wengi sana wa ndani wanaishi kwa manyanyaso makubwa sana. Wanafanyiwa vitendo vingi vya ukatili. Kwa hiyo tujie tukiishi nao hivyo tayari tumewanyima miongoni mwa haki zao. Kwa hiyo anatakiwa aishi eneo la kazi bila manyanyaso. Kama kula ale vizuri kama mnavyokula nyinyi, sio tena unakuta mwingine, wewe kwenu ulikuwa unakula vyakula kama hivi. Umeona bwana? Au umemnunulia nguo, kwenu ulikuwa unavaa namna hivi. Umeona bwana? Hii sio sawa sawa. Anatakiwa aishi kwenye eneo la kazi bila manyanyaso. Lakini pia haki yake nyingine anatakiwa apate yaani apendwe kama wanavyopendwa watoto wengine au kama wanavyopendwa watu wengine. Lakini pia anatakiwa alindwe na vitendo vyote vya ukatili.
Sawa sawa. Na mara nyingi umegusia swala zima la vitendo vya kikatili. Mimi mara nyingi ambao wanasababisha wasaidizi wa kazi kufanya vitendo vya kikatili ni waajiliwa. Unakuta labda mwajiri ndio anamnyima chakula kama walivyosema, mavazi yampende. Mwajiri akiondoka, yule msaidizi wa kazi anaona ngoja nilipize kisasi kwa mtoto wake, au ngoja nilipize kisasi kwa mume wake, nilipize kisasi kwa yeye, na yeye ajisikie maumivu ambayo na mimi nayapata. Sasa tukizingatia kwenu, je, mlishawahi kupata kesi za namna hiyo, labda wasaidizi wa kazi wamefanyiwa vitendo vya kikatili ambapo vitendo hivyo vikasababisha pengine msaidizi wa kazi kufanya na yeye kitendo cha kikatili, na huwa mnachukua hatua gani?
Sisi katika ofisi yetu kwa kweli hatujawahi kupokea tukio lolote ambalo linaloonyesha mfanyakazi wa ndani amefanyiwa ukatili na yeye akalipiza. Ila huwa tunapokea wafanyakazi ambao wanafanyiwa matendo ya ukatili.
Ndio.
Haya matukio ni mengi sana. Wafanya kazi wanapata vipigo. Mfanya kazi, kwa mfano mtu anaweza kulingana na zile kazi kazi zimekuwa nyingi, anafanya kazi hii, kuna kazi nyingine inamsubiria.
Mm. Yeah.
Sasa akichelewa kuifanya ile kazi, unakuta kwamba anapata kipigo. Unachelewa, sti ufanyi kazi kwa wakati hivi hivi, umeona bana. Kwa hiyo unakuta anapata kipigo, vipigo ambavyo vinapelekea kupata ulemavu pengine.
Yeah.
Umeona bana, wengine wanachomwa hata moto.
Ndio.
Umeona bana. Lakini pia yapo matendo mengine ya ukatili ukiacha vipigo.
Mm.
Umeona bana, tunaona hawa wadada wa kazi wanakuwa na wanalazimishwa, yani wanabakwa na mabosi zao.
Yeah.
Umeona bana, mama ametoka kwenda kazini, umeona bana, na baba naye anatoka kwenda kazini, lakini pengine mtoto alikuja, binti amekuja akiwa labda miaka 13, 14, kadri anavyokuwa pale, umeona anaonekana sana nawili nawili, mzee anakuwa na matamanio.
Mm.
Kwa hiyo sasa anaanza vitimbi.
Yeah.
Umeona bana. Sasa kwa namna moja au nyingine mtoto anaweza akashindwa kujitetea pale anapokuja kuona sasa huyu ni bosi wangu.
Mm.
Na bosi pengine anatumia ushawishi.
Ndio.
Anamwambia mimi nitakulipa mshahara mnene.
Mm.
Umeona bana? Nitakulipa mshahara mnono. Kwa hiyo hivyo wanatumia ushawishi kuta kwamba anambaka. Kwa kunakuwa na mahusiano. Mfano niliwahi kupata kesi moja kwenye kata ya Zinga kwamba walikuwa mtu na mke wake walikuwa wanafanya wajasiria mali.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo wakaamua kumchukua binti kutoka Mtwara.
Ndio.
Kwa hiyo wakawa uko nao kama mtoto wao pale.
Mm.
Miaka ikawa inazidi kwenda. Lakini baadaye ikawa inaonekana yule baba, yule binti anaamka saa 8 kwa ajili ya kuandaa maandazi yale na kuanza kuyakaanga kwa ajili ya kupeleka kwenye mgahawa.
Mm. Asubuhi. Okay.
Sasa ikatokezea yule baba naye ikifika ule muda anaamka, anakaa na yule binti, anamsaidia kwa maelezo yake, mama amemwacha ndani.
Mama amemwacha ndani. Okay.
Sasa ile hali ikaenda, lakini mama akaanza kupata mashaka.
Kwa nini?
Akaambia mume wangu, mimi na wewe tumekaa miaka mingi, nikifanya mwenye hii kazi ya maandazi naamka saa 8, hujawahi hata siku moja mimi kama mkeo kuja useme unisaidie.
Mm. Ndio.
Leo huyu binti unatoka kumsaidia kuna kitu gani?
Imekuwaje? Yeah.
We wivu tu si nini. Lakini imekwenda baadaye inaonekana yule mzee alimshawishi. Umeona kweli binti akabidi aingie kwenye 18.
Mm.
Umeona bwana, akaa na mahusiano naye, mzee akanogewa, akaamua anasema sasa mimi nataka kuoa kabisa.
Mm. Haya.
Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo vitu maana vinatokea.
Kwa hiyo akaoa.
Umeona? Yeye akamuoa kweli yule binti. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo yule bibi mkubwa ikabidi apewe talaka sasa. Yule bibi binti ambaye alikuja pale kwa ajili ya kazi ndio akawa mama mwenye nyumba.
Mm. Kawa mke.
Umeona?
Okay.
Lakini yote ni kwa sababu ya ushawishi, umeona, wa huyu bosi wake.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo unakuta kwamba tunaona mabinti wengi wanafanyiwa hivi vitendo vya ukatili.
Sawa sawa. Ni binti wa Mtwara.
Binti wa Mtwara kwenu huko.
Yeah. Ni kwetu lakini sina tabia hizo.
Sawa.
Yeah, sasa ikiwa kama nyie ni kitengo cha ni kituo cha msaada wa kisheria, haya yote unakuta labda binti, mtoto, kijana anapitia changamoto kama hizi, mnawasaidiaje?
Kama nilivyozungumza hapo awali, kwanza kitu cha kwanza tunawahamasisha wajiunge kwenye hiki chama cha wafanyakazi wa ndani.
Yeah. Ndio.
Kwa sababu kujiunga kwao tunapata fursa. Sisi mara nyingi huwa tunakutana nao kwa ajili ya kuwapa elimu.
Mm.
Wenyewe huwa wanapangiana siku za kukutana.
Mhm.
Kwa hiyo wanapokutana wanatuita, bwana sisi leo tunakutana, kwa hiyo tunaenda sasa kutoa elimu pale.
Mm. Okay.
Umeona? Na wao wana wajibu gani, lakini wana haki zipi, wanatakiwa waweje? Je, yeye akitokea masuala kama haya ya ukatili, umeona, ambao wanawakabili, wanatakiwa wafanyeje?
Mm.
Umeona bwana. Kwa hiyo tunawaelewesha, na kweli wakifanyiwa hivi vitendo mara nyingi huwa wanatoa taarifa. Na kishatoa taarifa, maana yake taratibu zinafanyika.
Okay.
Kama mtoto mdogo, sisi zimetufikia, tunashirikiana na afisa ustawi, tunaenda tunashirikiana na dawati, umeona bwana, polisi, umeona bwana, basi taratibu zinafikia, anaitwa mwajiri, anaambiwa bwana, kwa nini unafanya hivi vitendo na nini?
Mm. Ndio. Ndio. Polisi manake, okay. Mnaweka mambo sawa, okay. Mm. Mm.
Basi kama stake zake mtoto anaweza akapewa, la kama ikionekana kurudi pale tena sio sehemu salama, wanafanya mawasiliano na mzazi wake ili aweze kurudishwa.
Okay, Mr. Mbegu, kwa mtu anayekutazama sasa hivi anatamani pengine kujifunza zaidi kupitia masuala ile, yamkini yeye ni msaidizi wa kazi au yeye ni mwajiri. Una ushauri gani kwa watu hawa wawili, msaidizi wa kazi na mwajiri?
Mimi ushauri wangu kwa upande wa mwajiri na mfanyakazi wa ndani, nipende kushauri kwamba kwa upande wa waajiri wahakikishe wanafuata taratibu, kwanza kuwapatia misaada, lakini kuishi nao hawa wafanyakazi kama sehemu ya familia yao. Isichukulie midamu, wasitumie udhaifu wao, umeona bwana, kama adhabu. Lakini pia kwa watumishi na vile kwa hawa wafanyakazi wa ndani wafuate pia taratibu, wajue kwamba kuna sheria ambazo zinawalinda, umeona bwana. Kwa hiyo wafuate, wahakikishe wanapata mikataba, lakini watambue kazi zao kabla ya kazi, ajue kwamba mimi ninachoendea ni kazi hii na hii na mkataba wangu ni huu, ili kuweza kuondoa au kupunguza haya manyanyaso na migogoro mbalimbali ambayo wao inawakabili.
Matumaini yangu mtazamaji wa Netpro News utakuwa umejifunza vitu mbalimbali. Kwa wewe ambaye ni mwajiri na wewe ambaye unafanya kazi za ndani, utakuwa umejifunza na umefahamu kwa uchache haki za wasaidizi wa kazi ni zipi. Na nikugokee Mr. Mbegu, kwa mtu ambaye anapata changamoto hajui wapi pa kufikia ili apate msaada, yamkini kisheria, msaada kisaikolojia na mengine mengi, wanakupataje?
Sisi kwanza ofisi zetu zipo kwenye kitongoji cha Majani Mapana, kata ya Dunda, lakini pia wanaweza wakanipata kwa namba 0719 04 71 25, 0719 04 71 25. Lakini pia kupitia wafadhili wetu LSF wamezindua app inaitwa Haki Yangu Chatbot app. Hii app ina uwezo wa kumuunganisha mtu na wasaidizi wa kisheria, kwa sababu wasaidizi wa kisheria tupo Tanzania nzima. Kwa hiyo kuna namba ya WhatsApp, naomba niitaje hapa, ambapo mtu akichukua hiyo namba, akisha isave ile namba, akiingia kwenye WhatsApp chat, akielezea tatizo lake lolote, basi atasaidiwa, kwa sababu atakapoandika ataambiwa aandike sehemu alipo, atataja sehemu alipo, itampa next, itamwambia aingize kitu, kila anapokwenda lazima aingize kitu.
Yeah.
Kwa hiyo hii app inamkutanisha kwa karibu zaidi na sisi wasaidizi wa kisheria. Kwa hiyo itakwenda mpaka baadaye ataletewa majina na namba za wasaidizi wa kisheria na maeneo ambayo wanakopatikana. Kwa hiyo maana yake akipiga ile ataziona zile namba, atachukua, atapiga na ataweza kusaidiwa.
Sawa sawa.
Namba yenyewe ni 0757 0757 338 813, 0757 338 813. Hii akisevu yani chochote kile, akiwa na shida yoyote, kwa mfano labda akisema nimedhulumiwa haki yangu, naomba msaada wa kisheria, hapo hapo atapata majibu.
Okay.
Yani hapo inamjibu hapo hapo kwamba ainisha eneo lilokuwepo, atasema labda niko Bagamoyo, umeona Bagamoyo mjini labda. Kwa hiyo itampa step inayokwenda, hata kila step inayokwenda ataifanya hapo hapo, na akifanya yani anajibu, atapojijibu anaambiwa afanye kitu mpaka anamaliza, mpaka analetewa sasa kukutanishwa na wasaidizi wa kisheria.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo atakuta namba, atatupigia simu na sisi tutampokea, atafika ofisini, tutamsaidia. Kituo chetu kimewasaidia watu wengi sana masuala haya ya utatuzi wa migogoro kwenye masuala ya msaada wa kisheria, na huduma zetu tunatoa bure za msaada wa kisheria bila gharama yoyote.
Okay, bila gharama yoyote. Sawa, nikushukuru sana kwa muda wako. Matumaini yangu makubwa tutakutana tena kuhusiana na masuala mazima ya migogoro ya ardhi, na limekuwa ni janga kubwa sana katika jamii inayotuzunguka sasa hivi.
Basi mtazamaji, mimi ni kuache na tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Naitwa Irene Jimmy, mjukuu na Reona. Nasema bye bye.